Na sisi viongozi tuwe na roho ngumu. Mheshimiwa Diwani, kazi ya siasa ni kazi ya lawama. Kama unataka kazi ya kupendwa na kila mtu, ungeenda kuuza ice cream na mandazi, kila mtu angekupenda. Ungeuza mandazi, maziwa, kila mtu angekusifia. Ingawaje pia nako wangetafuta dosari, wangesema maziwa yake ni makali sana. CCM oye! Kazi ya utumishi wa umma ni kazi inayohitaji kifua kikubwa na kigumu. Kazi ya utumishi wa umma ni kazi ya kusemwa. Kazi ya utumishi wa umma ni kazi ya kukosolewa. CCM oye! Ukitaka kazi ya utumishi wa umma, kubali kukosolewa, kubali kusemwa, kubali kupitia changamoto. Ndo kazi ya utumishi wa umma. Unaweza ukajenga barabara nzuri, hujaweka tuta. Watu walilia barabara muda mrefu, umejenga barabara, tuta tu, yaani lile tuta lile linakuharibia kila kitu. CCM oye! Sasa mimi wanawashangaa viongozi wa umma, waheshimiwa madiwani na wenye viti wa vijiji na vitongoji, eti anaogopa kusemwa. Unaogopa kusemwa? Neno diwani, neno mbunge, asili yake inatokana na wananchi. Usingeitwa diwani wala mbunge wala rais kama asili yako isingetokea kwa wananchi. Sasa wananchi wako wakiwa wanakukumbusha wajibu wako, upaswi kuchukia, unapaswa kufurahia kwamba wananchi wangu wananipenda na wananikumbusha wajibu wangu. Sasa iko tabia ya viongozi, unapomkumbusha majukumu anaona unamsema. Ni tabia mbaya kwa kiongozi. Anapopata changamoto anaona kama yeye mmemtenga. Ni tabia mbaya kwa kiongozi. Anapokosolewa anaona wewe humpendi. Ni tabia mbaya kwa kiongozi. Kiongozi mzuri ni yule anayepokea ushauri, anayekubali kukosolewa, kwa sababu yeye sio malaika. CCM oye! CCM safi!
Safi.
Tupokee ushauri, tukubali kukosolewa na tuyafanyie kazi tunayoshauriwa. Kiongozi mzuri ni yule mkweli. Kiongozi mzuri ni mkweli. Mheshimiwa Diwani, barabara haina bajeti, waambie wananchi haina bajeti. Wawe wanapenda ukweli au upendi, ndio ukweli. Marehemu Magufuli alikuwa anasema, walimu mmekusanyika hapa, mnataka niwaongeze mshahara, hela hamna. Alikuwa hana maneno ya kuanza kutiana tiana moyo, unajua tuangalie kidogo tutafanya hivi. Kwa hali ilivyo sasa hivi hela hamna, labda miaka miwili ijayo. Kwa hiyo wananchi na sisi tuwafundishe kumeza ukweli. Huko muda mwingine mnamtwisha diwani majukumu ambayo sio yake. Leo hii wewe unataka diwani ajenge barabara ya lami. Barabara ya lami wewe unajua inajengwa kwa shilingi ngapi? Kilomita moja ni bilioni 1. Hawa wenyewe tu kwenye makusanyo yao ya halmashauri kwa mwaka wa fedha wanakusanya bilioni 5.5. Hawa hapa. Mkate ni mdogo, wahitaji ni wengi. Tuwapime utayari wao. Kama ukimuita anakuja, basi ni kiongozi mzuri. Kama kuna changamoto mnashirikiana, basi ni kiongozi mzuri. Sasa kama kuna shimo amekuja naye ameshika chepe, mmelifukia wote, bajeti hamna, wewe nitaka atoe wapi? Auze kuku zake ndani? Auze ng'ombe zake? CCM oye! Na muda mwingine mna tabia moja nyinyi wananchi na wengine, mnapenda sana hotuba nzuri kuliko matendo.
Nasema bwana hala hayanga mwe. Sasa hayanga vitu vinakuja, akiongea vizuri vitu vinakuja. Kwa hiyo lazima tupimane kwa staili hiyo. Lazima mjue. Lazima mjue yale yaliyopo ndani ya uwezo wa mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji anayoshindwa kutekeleza ndio mumhukumu. Yaliyopo ndani ya uwezo wake. Simpe huyu mikazi mingine mikubwa. Yaani yuko mtu hapa leo anataka diwani ajenge barabara za lami kata nzima hii. Katika hali ya kawaida mimi ndo kiongozi nawaambia wa wilaya, haiwezekani kwa nafasi ya diwani. Haiwezekani. Ila huyu kama haji misibani, halali yenu. Kama ashirikiani na nyie, halali yenu. Shughuli za maendeleo mumuoni, halali yenu. Anawajibu vibaya, ana lugha chafu, halali yenu. CCM oye! Wangapi wamenielewa wapunge mkono?